Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV ambayo tuko powered muda huu na Vodacom. Kama kawaida kupitia Vodacom data datani unapata internet faster zaidi na ni kwa bei nafuu zaidi. So nitakufahamisha jinsi gani ambavyo unaweza ukaenjoy kutumia internet yenye kasi zaidi, MB nyingi zaidi ndani ya wiki nzima, mwezi mzima, masaa 24 wewe unapojisikia kupitia Vodacom data datani. Niko na Chimbiz kwenye Friday Night Live na pia niko na video model turned actress Kidoa.
Gang, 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 gang. Hey.
Vipi mambo?
Safi sana.
Inakuwaje?
Poa.
Karibu sana kwenye show bana.
Asante.
Nilikuwa napiga story na Bill Sepenga, namwambia mara mwisho nimekuona ilikuwa ni 2014, 2015.
Yeah, mzee wangu. Ah.
Yes.
Yes, interview yako ya kwanza kwenye TV.
Yeah.
Baada ya hapo ukawa superstar kwenye gazeti, kwenye magazeti, sijui video queen mzuri zaidi Tanzania, kwa wakalisha
Pilika pilika nyingi zikaendelea au vipi bwana?
Yeah.
mabinti wengi sana Tanzania.
Majant kabisa.
Ni kweli.
Nay wa Mitego akasema wewe bebi yake kwenye radio, wewe unatoka sijui na mambo mengi sana.
Mara si kamikaze nini nini.
Mpaka Cyril. Sasa hivi unaigiza kwenye filamu, umehaso.
Da bwana. Haya kile.
Sana.
Wenyewe kwambia the hustle is real.
No, the hustle is real. Ulikuwa miongoni mwa video models ambao hukutaka kutumia Kidoa wa Akadumba. Kwa nini lile jina la wimbo la Nay wa Mitego alikukaa na wewe kama ambavyo video queens wengine tunawaona wanaendelea kukaa na ngoma ambazo zimewatoa?
Sikutaka Watanzania waamini kwamba bila jina hilo basi siwezi kuishi. Nikasema na stick kwenye jina langu lile lile Kidoa. Na nitabaki kuwa Kidoa na mpaka leo ni Kidoa.
Ili ku maintain umaarufu wako hapa kati, tuliona unatoka na baadhi ya mastaa. Tulitajua Nay wa Mitego, tukaambiwa Cyril, muona bana.
Tukasikia Cyril. Ndio.
Washikaji shikaji kibao kibao tu, umeshaelewa, lakini hakuna ambaye alikufikisha kwenye piki kama ambavyo tunaona video queens wengine wanafanyiwa na washikaji ambao wanatoka nao. Kwa nini palikuwa pana mipaka kwenye umaarufu wako hasa kwenye mahusiano?
Labda tu niseme mimi siwezi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Na ndio maana mpaka leo sijaling'ang'ania jina la Akadumba. Yaani labda tu mtu anione kwenye video ndo aseme yule Akadumba, lakini siwezi nikajiproud kwamba yeah, mimi ni Akadumba. Umeona? Na ndio maana siku, yani hao ambao wanatafuta kiki basi waga wana force mahusiano.
Yeah.
Lazima niwe na mtu fulani kwa sababu nifike sehemu fulani, lakini sikutaka kufikia huko.
Hapa kati najua ulikuwa na boyfriend mwenye pesa nyingi sana kwa sababu zile trip za Dubenga nini,
Ndio mzee wangu.
zile selfie na yale mambo ya kujirekodi unatingisha macho kama unataka kufa, video zilikuwa nyingi sana zile.
Vacation everywhere.
So tukajua una boyfriend, kesho kutwa labda tutasikia ndoa, pete zile.
Ndoa kubwa.
Lakini hivi karibuni tumesikia tena naye umeachwa, upo single.
Bwana.
I'm like, vipi tena mtoto mzuri kama wewe bana upo single?
Jamaa anamwachacha vipi?
Nini kwanza kilitokea? Kwa sababu bado ni star, bado ni mzuri sana.
Mtoto mkali.
Nini kilitokea hapo kwa jamaa akakuacha?
Kilomita haijasoma sana. Mzee wangu.
Ngoja kwanza. Msijaribu kuficha ficha, nyosheni kwamba Kidoa tulisikia kwamba ulifungiwa Tabata, ehe, leo hii umebwagwa na nini.
Ndio.
Aha. Sijawahi kusema sehemu yoyote, yani sijawahi kufanya interview nikakubali hichi kitu, lakini imekuwa too much. Acha tu leo niseme, labda iweze kuwa siku ya mwisho.
Sema.
Ni kweli nilikuwa naishi na mtu Tabata. Ni mwanaume ambaye alishafika mpaka nyumbani.
Oh.
Yes, kwa lengo la kutaka kunioa. Lakini kitu ambacho mimi nimekosea ni kwenda kuishi naye yule mwanaume. Kitu ambacho wazazi wangu hawakuwa wanakifahamu. Kwanza tulikuwa tupo yani tofauti na dini. Yeye alikuwa Mkristo, mimi nilikuwa Muislamu. Sisi kwetu sala, yani hivyo waswali sunni nini Dubai kila mwaka, eti Dubai.
Yeah.
Wapi?
Saudi Arabia au wapi?
Maka, yes, kuhiji. Kila mwaka wanaenda na nini hivyo. Sasa walivyosikia kitu kama hicho, kwanza hawakufurahia ile posa. Imetoka kwa mtu gani? Kwa Mkristo. Kwao wanamuita ni mtu haramu. Lakini mimi nikaforce kwa sababu tayari nilikuwa nampenda. Basi mwisho siku ndio ikafikia hatua mpaka ndoa yetu yani haitukufikia malengo.
Yaani mzee ujue hiyo siku hizi mjini inatumika sana. Mtu anatoa posa ili kurahisisha kuweza kumtumia yule binti au vipi bwana. Na brother zangu mmoja msanii mkubwa tu ana mitikasi hiyo, aifaga na kwa familia wanawake nini anatoa posa nini, afu ile anamtumia tumia mtoto mbio. Sema sio nzuri lakini.
Yeye hakuwa hivyo. Yeye alikuwa kweli ana mapenzi ya dhati.
Nani ambaye alikatisha mahusiano yenu?
Kama nilivyosema, kitendo cha mimi kwenda kuishi naye hakikuwafurahisha familia yangu. Wakaona kwa nini unaenda kuishi na mtu sawa ndio kakuletea posa na nini, lakini bado hajafikia hatua ya kuwa mumeo. Kitu alichofanya sio kizuri kwao.
Yaani huyo mwana ingekuwa kama huwezi kupiga kampeni ni ukiwa ushapata ubunge au vipi bwana? Kwa mwana alikuwa kashafanya vitu vingi, sasa na ndoa tena baba.
Familia ya mwanaume ilikuchukuliaje?
Unajua kazi zetu zina changamoto sana. Yaani ataka moyo sana mpaka mama mkwe akubali kitu ambacho unafanya. Kwa sababu kipindi hicho nilikopo tayari nipo kwenye tamthilia, sio Huba, lakini nilikuwa nipo kwenye yani kuna tamthilia mbili nilikuwa nafanya. Mwanzo nilikuwa nafanya tamthilia inaitwa Kisasi, ilikuwa inarushwa Star Times. Alafu ndo nikaja Huba. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa kwenye hiyo Kisasi. Kwa hivyo nilikuwa naenda location, narudi saa 9, saa 8 na piga oni hivyo, ananifungulia shemeji mama. Kipindi hicho mama mkwe alikuwa anaumwa, kwa hiyo akaja hapa nikawa nakaa naye. Akaona kama mtoto wake anapoteza. Mwanamke wake anaenda sijui shooting, anarudi, wazazi hawawezi kuelewa, sio rahisi kuelewa. Kwa hivyo kikwazo kikubwa pia kilikuwa pia kwa wazazi wake.
Na sio kwamba gharama pia za kukumiliki wewe kama mpenzi wake zilikuwa nyingi pia, na familia yake ikawa inaona da, mbona kama dada anatunzwa sana kuliko sisi.
Kwa upande wa wakwe hiyo ni lazima waone, kwa sababu kama hivyo, baby nataka niende Dubai, naipeleka.
Eh bana.
Baby nataka niende China, naenda.
Ada.
Baby sijui hivi, baby galini, hivyo. Kwa hivyo
Komesha kabisa.
Bana, Kidoa bado ni video model na inategemea tu na gharama ambazo unaweza kuweka mezani ili kufanya naye video, umeshanielewa eh? Lakini sasa hivi anaishi maisha yake kama single girl, unaona bana, all the single ladies.